Hofu imetanda kwa wakulima 244 wa zao la pamba katika halmashauri ya mji wa Geita na wengine kulazimika kuyakimbia makazi yao wakiogopa kutiwa mbaroni na jeshi la polisi, na hii ni kutokana na kudaiwa shilingi milioni 7,96,000 baada ya kukopa mbegu msimu uliopita wa kilimo. Jumla ya wakulima 257 waliokopa mbegu hizo kutoka kampuni ya Ginnery ikiwa ni sehemu ya mpango wa kukopesha pembejeo. Kati ya hao wakulima 13 tu ndio walioweza kurejesha na wengine wamekwama kutokana na msimu kuwa mbaya. Esther Sumira anakuja na maelezo zaidi.
Wakulima hao wamedai hofu iliyotanda miongoni mwao ni kufuatia agizo la aliyekuwa mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi kuwa mkulima yeyote aliyekopa mbegu za pamba msimu uliopita wa kilimo na hajarejesha mkopo anatakiwa kukamatwa na kuwekwa lock up hadi pale atakapolipa deni hilo.
Kweli wananchi wamehaha kweli. Ninakumbuka kwenye tarehe 13 mwezi wa 7 pale kulikuwa na kikao cha mkuu wa wilaya, lakini watendaji walihamasishwa kuja kukamata wananchi na wananchi hawakuvuna, kadai kwamba basi sisi tunataka mbegu. Sasa ukija kuangalia wananchi hawajavuna chochote, sasa watatoaje pesa?
Barua zile za kuwakamata nilikuja nazo mimi, nikaja kumkabidhi mtendaji wa mtaa. Mtendaji wa mtaa alipoandika tu barua kuwasambazia wale wakulima, kweli kabisa wakulima wengine wamekimbia. Nafikiri ni kwenye kaya kuanzia 5 hivi ambao sasa hivi wakulima siwaoni wale wazee mpaka leo hii.
Barua ile haijataja kama mtu akamatwe, naweza tu nikaisoma. Ilikuwa inaelekezwa kwa hasa watendaji wa kata na wa mitaa katika halmashauri ya mji wa Geita, ambayo inasema kutekeleza agizo la mkuu wa wilaya la urejeshwaji wa madeni ya mbegu za pamba msimu 2017 2018.
Ni katika mtaa wa Nyakato. Lengo la kufika katika mtaa huu ni kuweza kuzungumza na baadhi ya wakulima wa zao la pamba ambao wanadaiwa kuishi kwa hofu kutokana na deni wanaodaiwa la mbegu ya zao la pamba.
Ni hatari mpaka dakika hii. Hata ninyi waandishi wa habari kama mngetutaarifa kwamba mnakuja, hata msingetukuta. Sasa tumeambiwa kwamba mtakuja kukamatwa.
Hapa ni nyumbani kwa mmoja wa wadaiwa wa pembejeo hizi ambaye ni Juma Zakaria, anayedaiwa kukimbia zaidi ya mwezi mmoja sasa kwa kuhofia kukamatwa kutokana na deni analodaiwa la kutolipa mbegu za pamba.
Mpaka sasa hivi mume wangu kuanzia mwezi wa 5 hayupo, tatizo la pamba, anadaiwa mbegu gunia 1.
Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita amesema hana taarifa zozote za wakulima hao na amewatoa hofu kuacha kukimbia familia zao, kwani yeye ndiye mdhamini wao kwa makampuni ya uchambuaji wa pamba yaliyowakopesha mbegu.
Tutakaa tuangalie ni wapi ambapo tumeenda ndivyo sivyo. Tukae na wakulima wetu tuone ni hasara kiasi gani wamepata. Kama kweli hawatakuwa na uwezo wa kulipa hicho ambacho wamekopa kwenye makampuni, tutakaa na makampuni, kwa sababu sisi kama halmashauri ndio tumeingia mkataba na mkulima. Kwa kweli pale hajulikani. Mimi ndio nitakuwa responsible at the end of the day kuweza kukava madeni yale ya wakulima wale ambao kweli kwa 100% tutajihakikishia kwamba kweli hawakuweza kuvuna chochote.
Esther Sumira, Azam News, Geita.